Jamani.
Ah, Ndunje tulia basi, unapimwa mara moja tu, umesikia? Usimsumbue dokta, eh?
Ungetulia kidogo.
Aya.
Mwambie atulie kidogo.
Ah, tulia babangu.
Ana miaka mingapi huyo?
Huyu ana miaka 10.
Miaka mingapi?
10.
10.
Eh.
Mama, mbona mtoto uzito umepungua namna hii?
Eh? Ndio maana nimemleta hospitali kwa sababu anaumwa na akiumwa huyu hapendi kula.
Sasa ukiwa kama mzazi inabidi umsimamie mtoto ale, yani hakikisha anakula kwanza.
Ah, kwa jambo la kumsimamia napika kila kitu mimi namwekea, naambia mwanangu ukija funua hapo ule.
Mtoto, unakulaga nini?
Eh. Mimi nakulaga michezo.
Umeona? Mtoto anakula michezo. Mimi najua watoto wanapenda sana kucheza. Sasa umesikia? Hapa nishachukua vipimo. Inabidi twende maabara kwanza kule. Tukachukue vipimo vingine.
Mama, mimi nachoka mimi.
Basi pole pole mwanangu, pole.
Saidia kutoa hapa.
Pole. Ai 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 baba, pole. Pole mwanangu.
Sasa tukatole kule maabara.
Ah, utapona mwanangu.
Mama anafanya nini?
Ah, hapa mwanangu. Yale anakuangalia tu.
Tulia hapo.
Eh.
Vidole.
Nakuangalia tu. Dokta, nakuangalia tu.
Bwana.
Subira kuchomi bwana.
Sikuchomi, sikuchomi.
Ah, ndunde.
Toto, toto, mshike mama, mshike.
Jamani.
Toto.
Ndunde. Toto usitie aibu mwanangu. Jamani, andunde kwa mtoto jamani. Akuchoma nini nakwambia ndunde unakuwa namna hiyo.
Toto, sikia, sikia, ngoja, ngoja.
Hebu jamani, dokta pole. Ah, twende, twende. Haya, inuka twende. Ah, twende mwanangu.
Mama, mngetoka tu.
Oh. Ah, twende.
Mngetoka tu.
Pole.
Oh, mama anadanganya, anasema kwamba eti ananiangalia kumbe ananichoma.
Sasa baba atakuangaliaje kwa macho akajua jamani.
Mkapumzike kwenye benchi.
Haya, dokta pole.
Sure.
Si sasa.
Dokta.
Yaani kwa maelezo niliyopewa hapa, wewe unatakiwa uchome sindano. Na wewe nyama una. Na si unajua sindano inachoma kwenye nini?
Hamna shida dokta.
Shida ipo. Shida ipo kabisa tena kubwa. Unajua sindano inaweza kuimilika kwenye nyama. Sasa hapo tukichoma sindano sinagonga mfupa hapo. Au unajionaje? Ah, wewe ukijenga unajionaje?
Kweli dokta.
Sasa sindano kwenye mfupa inakuwa shida. Mimi ninachoweza kufanya hapa na kusaidia namba hii ya dokta mwenzangu yuko Mloganzila. Yule nadhani ndani ya wiki ukionana naye unajitengeneza nyama ili sindano inapita kwenye nyama. Sasa isigonge mfupa.
Sawa, kweli.
Hii mimi ndo msaada naweza kufanya huu. Ukifika tu unamwambia Dr. Nanga, sawa? Ukifika kumwambia Dr. Nanga, yeye anakusaidia. Ndani ya wiki moja tunaanza tiba, sawa?
Sasa dokta, wiki moja si nitazidiwa mimi?
Yani kule atakapoenda kuangalia utaratibu wa kuongeza nyama kuna dawa utakuwa unatumia. Sawa?
Aha.
Afu ukija sisi tutaanza utaratibu wetu.
Kwa hiyo nikipiga hii namba ananielekeza mpaka hapo Mloganzila moja kwa moja.
Ndo special kwa ajili ya nyama.
Aya dokta, asante sana.
Haya, haya, haya. Kuna watu wakavu jamani. Mwingine?
Mimi hata hivi nichomi mtu.
Hebu tuone.
Mimi naumia.
Kadogo tu mwanangu.
Mimi nakuzingua, mimi akanichoma mimi na mimi namng'ata.
Wewe. Sasa unamng'ata utaponaje unavyowaua madokta? Wewe utapona na nini?
Dokta. Kwema?
Vipimo hivyo. Vipimo vya mtoto.
Kwema lakini.
Kwema. Wote angalia.
Eh?
Angalia hapo.
Sasa mtoto huyu amekuja mwenyewe hospitali huyu. Mwingine?
Tunajua nitakuletea mipipi rundo.
Mama, kwani sindano za mimi hawezi kukuchoma wewe?
Eh? Nikichomwa mimi utaponaje? Nitakuletea box la pipi mwanangu.
Madokta wana janja sana. Nini anakuta? Unaona? Unaona?
Sogea uone, sogea. Nakung'ata masikio.
Pole na kazi dokta.
Asante.
Naomba sahihi.
Safi, wewe ndo mzazi wa Andunje?
Ndio baba.
Samahani, huyu mtoto mmewezaje kufika naye hapa? Amekabidhiwa kitanda?
Hapana. Mbona unaniuliza hivyo dokta?
Yaani nimeangalia vipimo vyake, ana malaria kali sana, kali. Yaani anahitajika achomwe sindano haraka. Yuko maeneo gani? Anatakiwa achomwe sindano.
Shindano?
Eh.
Ah, hapana.
Kwa nini?
Umuwezi baba. Yaani kama utakuwa na shindano ile ya vidonge ya kulamba hapo sawa, au kama utakuwa na shindano ile ya kupaka hapo sawa, lakini kwenye kuchoma hapo hapana, kwa sababu baba nimeingia naye maabara, dokta wa maabara alichokipata sijui hujamuona alivyoingia kwa wajaja huko, maana alimchoma ile shindano ya hapa kuchukua damu ile ampime malaria. Hizo mbilinge zake baba, watu chini, piga mateke sana, mbavu huku, sijui kama meno anayo yule dokta.
Sasa sindano ya kulamba, kupaka, hapana kwa kweli. Ana miaka mingapi?
10.
Mtoto wa miaka 10. Aise, huyu atachomwa tu sindano. Huyu itabidi achomwe tu sindano.
Ah.
Mbona wengi wengi hao wana njama? Ah, wana njama.
Hey, Mr.
10.
Nanga.
Ah!
Nistuka nikajua ndo yeye maskini.
Bwana Musa.
Vipi?
Kwema.
Safi kabisa.
Ndio umeingia huku?
Bwana we ndo nimeingia, ila sema sasa hapa by saa 8 naelekea Mkuranga hivi.
Eh. Ah, tayari washafika.
Ihe, kuna nguruwe kama 30 kule na ng'ombe. Sasa wale nguruwe nataka nikawapige bomba faster na ng'ombe pia natakiwa nikawaasi ili watumike kwenye masuala ya kilimo.
Ah, unaenda kuasi sasa.
Nimekuja kuchukua mzigo hapa ili ni nika
Sawa, sasa kwenye hilo afadhali umefika. Bwana, hapa kuna mtoto msema na miaka mingapi?
10.
Kuna mtoto wa miaka 10 na ana malaria kali kweli kweli. Na hapa katika vipimo vyake anatakiwa achomwe sindano. Ila mama wa mtoto anasema mtoto wake mtukutu.
Sasa mtoto wa miaka 10 anawezaje kuwa mtukutu?
Ah, sasa mama ndo anasema hapo.
Mtoto wa miaka 10?
Baba, miaka 10, lakini alichokipata dokta wa maabara ndio maana namuhasa na huyu kisije kikamtokea.
Ah, haiwezekani bwana. Sasa kwanza mtoto wako kuna kitu gani waga ukimdanganyia hivi anakuwa anakuja yani anakipenda?
Ah, pipi.
Pipi unayo?
Ah, najua, mimi namjua sana yule.
Hivyo vitu vyako hivyo, ona kaulizia kabisa kitaalamu.
Namjua hii hapa hii baba hii.
Yuko wapi?
Nimemwacha hapo nje kwenye benchi.
Sawa, hilo limeisha.
Hebu twende, twende, twende.
Toto. Toto.
Anaitwa nani?
Andunje.
Andunje. Andunje. Tam tam.
Toto. Mbona yupo?
Baba, nimemwacha hapo hapo kwenye benchi.
Ah, yupo simuoni.
Atakuwa kalala huyo, mwamshe.
Hamna.
Hayupo.
Atakuwa kalala.
Ah! Mungu, aya. Huyu atakuwa kashaondoka.
Kaondoka.
Kaondoka dokta, mimi nilikwambia huyu ameshashindikana mtoto.
Kwani nyumbani kwako na hapa hospitali ni karibu? Eh?
Sio mbali sana na hapo.
Na nashinda hata kujielezea, hata kama sio mbali sana. Sasa mimi nitajua kama kaenda nyumbani au kaenda wapi.
Nyumbani kwako na hapa hospitali ni karibu?
Ndio sio mbali sana, lakini sina uhakika.
Nesi Angel!
Ngoja.
Angel!
Tunaenda huko.
Emjo.
Jamani mwanangu ana homa kali kama
Subiri, subiri.
Niite ofisini kwangu.
hiyo, jamani mwanangu, jamani atapona na nini?
Twende, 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 twende.
Andunje, andunje mbona ana matatizo?
Huyu kama kapima lazima achomwe sindano, twende.
Sikia, tumechukua sindano?
Twende basi.
Eh, nazo, twende.
Una hiyo pipi usiache.
Toe sasa, toe. Mpe pipi, mpe pipi. Mpe pipi. Mpe pipi. Mpe pipi. Mpe pipi.
Mwanangu nipe.
Mpe pipi. Toa, toa, toa.
Choma wallahi.
Ah?
Nini?
Amenichoma.
Afu kaondoka na sindano yule.
Eti baada ya kumchoma yeye tena unachomwa wewe jamani, mwanangu atapona na nini huyu jamani?
Sindano huyu kaondoka na sindano huyu.
Ndio dawa yenu. Hiyo ndio dawa yenu.
Dokta amechomwa. Na huyu kachomwa jamani.
Ah!
Ai, wangu.
Umeona sasa? Ngoja ngoja ngoja. Unaona mlichokuwa mnakitafuta ndio hichi hapa.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Mama yangu, madokta wote mmekuwa machiba. Jamani andunje kwa andunje.
Amekuwa majiba.
Machiba.
Amekuwa majiba.
Huyo mwingine anakata kiuno jamani, dokta nyuma anakata viuno.
Amekuwa majiba. Amekuwa majiba.
Madokta wote machiba.